Nawe Roho, Roho, tunajaa na kiu, tunahitaji kushibishwa. Roho, Roho, tunajaa na kiu, tunahitaji kushibishwa. Usituache, usitupite, usituache Roho, usitupite. Tujaze kama siku ile ya Pentekoste,
Hapajajaa bado huku ndani, unaweza kuingia. Ingia tu, bado kuna nafasi za kukaa. Praise and worship, naombeni kwa sifa kwa ufupi.
Milele milele, sifa na zivume, jina la Yesu leo na lisifiwe daima. Milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Oh, milima, milima, sifa na zivume, jina la Yesu leo na litukuzwe daima. Milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Oh, milele, milele, sifa na zivume, jina la Baba, oh, na lisifiwe daima. Milele na milele, sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima. Oh, na lisifiwe milele. Oh, na lisifiwe daima. Oh, na lisifiwe daima. Oh, na lisifiwe milele. Oh,
Wakati tumesimama, nimkaribishe mwangalizi wetu na mchungaji wetu kiongozi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna salamu yetu pia nzuri ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Asante sana. Niombe tuketi. Saidie mchungaji anayeingia kwa nafasi yake. Tupo kwenye kumtaka Bwana katika kipindi hiki, tukimuomba Mungu atupe nguvu za Roho Mtakatifu, na hata siku ya leo tumeshuhudia Roho Mtakatifu akishuka na kututia nguvu. Nyakati hizi ngumu tunahitaji sana uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende jambo la kwanza kukukaribisha mahali hapa kama mchungaji kiongozi. Karibu tushiriki ibada hii ya kwenda kumpumzisha kijana wetu Daniel Filimon. Lakini jambo la pili, niombe usiwe katika hali ya majonzi sana kupita kawaida, kwa sababu huyu mtoto mwana amemchukua mwenyewe kwa mapenzi yake mwenyewe. Na tunaamini siku moja, juzi juzi hapa tulikuwa na mtumishi Mungu kutoka kule Arusha, Dr. Mole, alifundisha kitabu cha Ufunuo kwa siku 8. Na huyu kijana alihudhuria hiyo semina mpaka inaisha. Jamani, amina. Ilikuwa anaandaa kwa ajili ya sisi kujiandaa pia kwamba kuna siku moja tutaondoka. Kwa hiyo pia ni maandalizi ya kwamba hata mimi na wewe kuna siku moja tutaondoka. Kwa hiyo hebu tumuombe Mungu atusaidie sisi wenyewe pia kujiandaa kwa ajili ya safari yetu, kila mmoja kibinafsi. Na wakati huu basi pia nitoe pole sana kwa Filimon pamoja na familia yake na ndugu na jamaa. Mimi msiba umenipata nikiwa Njombe. Sasa nilisikia kwa kweli kuumia. Lakini pili, nitoe pole kwa kanisa la mahali hapa. Huyu kwetu ni mshirika mwaminifu sana. Amekuwa mwaminifu sana pamoja na familia yake. Kwa hiyo na sisi hapa tuna majonzi kama kanisa, lakini tunatiwa nguvu kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Kama ni amina, nitikie amen. Nifanye utambulisho mfupi. Tuna kiongozi wetu wa jimbo zuri la Ubungo, yuko atakusalimia. Niombe tu apunge mkono Pastor Lucas Mlelwa, salimia baadaye. Na la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia nina kamati yangu na kazi katika wilaya hii ya Mbezi ama section ya Mbezi, kwa sababu wote na sisi tunamuomba Mungu kila wakati, iwe ni wakati wa furaha, wakati wa huzuni. Mara nyingi Mungu ametusaidia tukiwa pamoja. Sasa niombe kamati yangu mje mahali hapa, niwape nafasi ya kusalimia kusanyiko hili. Ni wachungaji wazuri wenye makanisa yao na wanampenda Yesu. Basi watakusalimu, alafu atampa katibu na atakupa mtunza hazina. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Shadrack Steven Mitas, mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Maranatha. Kwa neema ya Kristo ni makamu mwangalizi kwa majira haya. Tumeungana na mwangalizi wetu katika mazingira magumu haya tulionayo ili kutiana nguvu katika safari hii. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana asifiwe. Majina yangu Charles Dominic Mbaro, nachunga kanisa la TAG pale Makame. Chukua nafasi kutoa pole sana kwa mwangalizi na kanisa lote, lakini pia Filimon na familia yako. Mungu awatie nguvu sana waombolezaji wote. Asante sana.
Majina yangu ninaitwa Adam Heni, ninachunga kanisa la Kanani Christian Center njia pale pale karibu na shedi ya Esther. Nachukua nafasi hii kutoa pole kwa ndugu yangu Filimoni, pole sana kwa kupatwa na msiba huu. Pia kanisa la Galilaya, poleni sana. Baba mwangalizi pia pole kwa ajili ya huu msiba. Mungu awabariki sana.
Asante. Nikashukuru sana kamati ya mwangalizi kwa kunikimbilia katika kipindi hiki Kigumu. Mungu wa mbinguni abariki. Nimtambulishe mke wangu ambaye pia ni mchungaji Bernardina, punge mkono. Bwana wa mbinguni akubariki. Yeye tunafanya naye kazi hapa TAG Galilaya, lakini tunafanya kazi pia kule Luguluni, kanisa la TAG Calvary Miracle Center. Anasimama yeye kama mchungaji kiongozi mahali pale. Niinue wachungaji wote ambao wapo mmetukimbilia. Naomba pale mlipo msimame, muda usingalitosha kila mtu kusalimia, kusema lolote. Itoshe tu kwamba tunatambua uwepo wenu. Naomba msimame wachungaji wazuri. MC mchungaji Lema Swai. Pigeni mkono kabisa, tuwapokee kwa makofi watu wa Mungu wazuri hawa. Mungu wa mbinguni awabariki. Sasa basi njoo utawakilisha, asalimie huyu. Ni mzee wangu pia nilipokea hapa Mbezi. Sasa na Mungu akubariki.
Poleni sana, niwape pole kwa msiba huu kanisa la Galilaya. Pole sana kiroho, pole mchungaji. Naitwa Mchungaji Robert Kuzenza, kanisa la EAGT Kibamba Mji Mpya. Tuko pamoja, asante.
Asante mchungaji, tumpokee mchungaji wetu wa EAGT na Bwana mbinguni akubariki. Baba wa mzazi wa Daniel ambaye ametutoka, yeye ni mwanafunzi wa chuo cha kupanda makanisa, kwa maana Philemon Ngaga. Sasa tuna wanafunzi kadhaa ambao wapo, naomba simama punge mkono popote walipo. Wanafunzi wenzake, pungeni mkono. Hawa ni wachungaji watarajiwa, kwa maana machimbo. Tuwapigie makofi. Tunashukuru pia kwa kutukimbilia, bila kusahau mzee kiongozi kutoka TAG Malamba Mawili, naomba usimame. Amefanya kazi nzuri sana kwa mzee wetu Eliafie Swai. Yeye ni mzee kiongozi wa pale, lakini pia chuo cha kupanda makanisa. Wake za wachungaji popote walipo, wake za wachungaji. Nimemwona mke wa mchungaji Stanley Muhekwa yupo, kumbe yuko mbali. Yeye amemwakilisha mume wake pia, na ni sehemu ya familia ya Philemon Ngaga. Mume wake mchungaji Stanley Muhekwa yuko kule chuo cha Biblia Mtama Lindi, na bado ametuma salamu zake. Ni kwa sababu tu ya ratiba. Mwezi uliopita tu alifiwa na yeye na mama yake, kwa hiyo asingeweza kuondoka tena kwa sababu ya ratiba ya masomo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Washirika wenzangu, naomba msimame. Sisi ambao tuko mahali hapa tuliopatwa na msiba mkubwa wa Galilaya, simameni, pungeni mkono kule nje. Yesu ni mwaminifu. Watu wa Mungu na waseme amen. Na wakati huu kama una sababu yote ya msingi, naomba usimame. Ningependa usimame hata kama kule nje tumekuja kwenye ibada, na ibada ni shughuli. Bwana asifiwe. Sisi watu wa Mungu tuliokoka, tunapoleta neno la Mungu, ili neno la Mungu, jambo la kwanza ni kwa ajili ya kuponya roho zetu. Jamani, amina. Kuponya roho zetu. Neno halipo kwa ajili aliyekufa, hapana. Neno ni kwa ajili yetu sisi sote. Geukie kumwambia mwenzako, neno ni kwa ajili yako na kwa ajili yako. Kwa hiyo uwe msikivu kwa ajili ya kulipokea neno la Mungu. Lakini jambo la pili, tunapoleta neno la Mungu katika mazingira kama haya tulionayo, ni kuleta faraja pia kwa familia iliyopatwa na jambo gumu kama hili la kuondokewa na mtoto mzuri huyu Daniel. Kwa hiyo neno hili linifariji mimi, lifariji familia ya Philemon Ngaga, likufariji wewe hapo ambaye uko mahali hapa katika jina la Yesu. Na mimi kwa sababu ni mwangalizi, nikatamani nipate kiongozi wangu ambaye yeye yuko juu yangu, yuko kijimbo, na ukimwona hapo ujue pia ameiwakilisha ofisi ya jimbo la Ubungo. Kama ni amina, sema amen.
Yeye ni mchungaji mwenzetu pia katika wilaya hii ya Mbezi, si mwingine ni katibu wetu wa jimbo la Ubungo, Mchungaji Lucas Mlelwa kutoka pale TAG Mshikamano. Anapokuja nisaidie kupiga makofi mengi kwa Yesu aliye hai. Nashukuru na ratiba bado inaenda vizuri, kwa saa 5 kamili asimame. Kwa hiyo nimemwaisha dakika 9. Ninatamani ahubiri neno la Mungu mpaka aseme sasa wakati umefika. Mungu wa mbinguni akubariki kiongozi wangu. Tumpokee kwa makofi mengi. Saidie mic yake iko hapo. Amen.
Yesu asifiwe. Naomba watumishi wa Mungu tukae. Kama ambavyo baba mwangalizi amenitambulisha, naitwa Mchungaji Lucas Mlelwa, ni mchungaji mwenzenu nyie wachungaji wenzangu, ni mchungaji mwenzenu na mimi katika Mbezi yetu hii, na imempendeza Mungu kwamba leo na katika wakati huu ambao tukiwa katika hali ya majonzi, basi tuweze kusikia neno la Mungu. Na ninamwamini Mungu ya kwamba atasema na sisi katika wakati huu. Zipo nyakati ambazo zinakuwaga ngumu kwa mwanadamu, na moja ya nyakati ambazo kwa sisi wanadamu ni ngumu ni wakati wa kufiwa. Mwanadamu yoyote yule kufiwa na yule anayekuhusu ni wakati mgumu, na hii tunaiona hata kwenye Biblia tangu Agano la Kale hata Agano Jipya, pale ambako walifiwa walikuwa kwenye kipindi kigumu. Tunaona Injili ya Yohana sura ya 11, Martha na Mariamu walivyofiwa na kaka yao, namna ambavyo walikuwa na wakati mgumu Lazaro. Lakini pia hata Agano la Kale yako maeneo mengi ambayo yanaonyesha watu walivyofiwa walipita kipindi kigumu. Kwa hiyo hata sisi leo ni wanadamu wale wale, hatujabadilika. Tangu Adamu ni wale wale, tunapokuwa tunafiwa zinakuwa ni nyakati ngumu kwetu. Na nilikuwa nikiangalia wazazi wa Danieli, unaona wako wakati mgumu ambao wanaupitia, na kuna wakati huwa tunaanza kujiuliza maswali, kwa nini imekuwa hivi kwangu? Hayo ni maswali marahisi sana kuyauliza tunapopita nyakati ngumu. Kwa nini imekuwa hivi kwangu? Kwa nini imetokea kwangu? Kwa hiyo na hayanaga majibu na hakunaga wa kumjibu mtu anayeuliza swali hilo. Utaishia kuliuliza lakini hakuna wa kukujibu. Lakini wapendwa, tusisahau ya kwamba tupo duniani na haya nayo ni sehemu ya uwepo wetu sisi duniani. Kwa kuwa tupo duniani, kufiwa nako ni sehemu ya uwepo wetu duniani. Our existence ya hii dunia kunaambatana pia pamoja na kufiwa. Tangu enzi hizo hata sasa ipo hiyo. Ni kupongeze wewe ambaye umeungana nasi kwenye ibada hii, ikiwa ni ibada ya kumwabudu Mungu huku tukiwa katika hali ya maombolezo. Umefanya vema kufika hapa, uwe ni wewe mwenyeji wa hapa au mwenzangu ambaye sio mwenyeji wa hapa Galilaya. Kila mmoja ni sadaka uliotoa ya kuacha majukumu yako na kuja hapa. Nisaidie tu kumwambia jirani yako, Mungu akubariki kwa kufika hapa. Najua wengine hawajafanya, wamekataa kunisaidia. Ningekuja mwenyewe nikamwambia kila mmoja mmoja, Mungu akubariki kwa kufika hapa, ila nao nimeomba nisaidie. Basi kwa kuwa wengine hawakufanya, tufanye tena mara ya mwisho. Mwambie tu jirani yako, Mungu akubariki kwa kufika hapa.
Amina. Asante sana kwa msaada huo ulionisaidia. Basi sasa tuangalie neno la Mungu kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15, tuone Biblia inatuambia nini. Kwa nikisoma mistari kadhaa kuhusu kufufuka, kuhusu kufufuka. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 unasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Taendelea kusoma maandiko mengine baadaye, lakini kwanza tuone kwa nini Paulo anawaambia wenzetu ambao aliwaandikia barua hii na mpaka leo imeendelea kutufaa sana, kwamba Yesu tunayemwabudu au Yesu tunayemwamini alifufuka. Tunafahamu Wakristo, ukishakuwa Mkristo unaelewa kwamba kwa nini unaitwa Mkristo, ni kwa sababu unamwamini Kristo aliyekufa na kufufuka. Sasa sisi Wakristo, nianze kwanza na sisi Wakristo. Sisi Wakristo hatuna mashaka wala hatuna maswali ya kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu alifufuka. Yaani Mkristo yote ukimwambia una uhakika kwamba Yesu alifufuka, atakwambia ndiyo, alifufuka. Yaani hilo hana mashaka. Sasa wapo wengine ambao sasa sio Wakristo, yawezekana wako kwenye mvutano wa kwamba alikufa, hakufa. Maana hata ile kufa tu kuna wengine wanasema hakufa. Pale alipokuwa yule aliyemsaidia kubeba msalaba yule ndiye alienda kumalizia mpaka pale juu, yeye mwenyewe hajulikana alikoelekea kwenye ule umati wa watu. Wako wanaoamini hivyo. Ni Mungu tu awasaidie waweze kuelewa kweli. Lakini wako ambao wanaamini kwamba alikufa, lakini hawaamini kwamba alifufuka. Ila kwa sisi tuliomwamini Kristo, tunaoitwa Wakristo, hatuna swali wala hatuna mashaka ya kwamba Yesu alikufa na kwamba siku ya tatu alifufuka, na kwamba hata sasa yu hai, ameketi mkono wa kuume Mungu Baba mbinguni na anatuombea, na atakuja siku moja ambayo hatujui ni lini kuja kutuchukua ili tuende naye. Kwenye hilo hatuna mashaka. Na kiendelea mstari wa 40, niko ile la Korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 mpaka wa 49, anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa kwa uharibifu, hufufuliwa kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu hautangulii ule. Okay. Hautangulii ule. Sorry. Mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo; mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wao wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Naam, kama tulivyo. Baba yetu na Mungu wetu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya majira haya yetu wafiwa ambao Bwana wao katika kipindi cha majonzi na huzuni kubwa ya kukumbuka namna ambavyo mtoto wao uliowabarikia pamoja nao.
Baba, ninakuomba ukanisaidie kulinena neno lako sawasawa na kusudi lako, na ninakuomba naye sawasawa na uhitaji alio nao kwa utukufu wa jina ya kijana wetu Daniel ambaye tunafahamu. Mimi kidogo ni kwa sehemu nimefahamu kwa kuwa nimekuwa pamoja na Filimon pia hata kule shuleni. Amenigusia kwa sehemu namna ambavyo wamekuwa wakiwa na heka heka nyingi za kumuuguza mtoto wao. Lakini pia wanachuo, nashukuru Mungu mpo tu wengi hapa. Ninafahamu namna ambavyo mmekuwa na juhudi ya lile ambalo mliliweza kulifanya kuona ni namna gani Daniel anapona na anaendelea vizuri mpaka mkaamua kuingia kwenye maombi ya 21. Yote hiyo ni jitihada za wacha Mungu za kufanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wao ili kuona Mungu akifanya jambo kwa ajili ya Daniel. Na haya yote ni kwa sababu sisi wanadamu, kwa kweli hakuna mwanadamu anayefurahia kufiwa, hakuna. Ukiona anafurahia kufiwa basi ana matatizo huyu anayefurahia. Lakini kwa kawaida kila mtu unatamani ufanye ufanyavyo kuona ndugu yako akiwa anaumwa au ana dalili ya kuonekana anaweza akafa, ufanye la kufanya ili kuweza kuokoa uhai wake. Na ndio maana Mungu akatupa neema ya kuwa na hospitali, kuwa na matabibu na vitu kama hivi. Vyote hivi ni kutusaidia wanadamu pale ambapo miili imepata na changamoto za kuweza kutishia uhai wetu, tuweze kupata tiba na hatimaye turudi kwenye afya nzuri. Lakini wapendwa, kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo nimelisoma sasa, tunaona namna ambavyo iko miili ya aina mbili. Biblia inatuambia Adamu wa kwanza ambaye tunamuona kuanzia Mwanzo sura ya kwanza ile mistari ya mwishoni kuanzia 26, 27, 28 anavyoelekezwa, na ile sura ya pili anavyoumbwa na hatimaye anaanza naye kuwa hai na kuanza kuishi, na mpaka ile sura ya tatu tunamuona akimkosa Mungu. Yule Adamu wa kwanza kwa mujibu wa neno la Mungu inatuambia yeye alitokana na udongo. Asili yake yeye ni udongo. Mwili aliokuwa nao asili yake alitoka hapa duniani. Mungu aliuchukua udongo akaufinyanga, alafu akaupulizia pumzi yake, ikawa nafsi hai, akawa hai, akawa mtu. Na huyo mtu kwa kuwa alitoka kwenye udongo, ilifika siku alirudi kwenye udongo. Na tunamzungumzia Adamu wa kwanza kwa mujibu wa maandiko ambayo tumeyasoma. Na lakini maandiko yanatuambia yupo yule wa pili ambaye tunafahamu ni Yesu Kristo Mwokozi wetu. Yeye hata maandiko tunaposoma hata ile Mathayo sura ya kwanza tunaona namna ambavyo hatokani na udongo, hatokani na asili ya duniani, lakini yeye anatoka mbinguni na ni Mungu mwenyewe. Anakuja duniani kama ambavyo Adamu naye alikuwepo duniani na Yesu Kristo naye anatoka mbinguni anakuja duniani, lakini yeye ametokea wapi? Mbinguni, hajatokea duniani. Naye anakuja duniani anamaliza huduma aliyoijia ya kutukomboa sisi na kuukomboa ulimwengu, na anarudi tena mbinguni. Na maandiko yanatuambia wazi kwamba na kule mbinguni ameketi mkono wa kuume Mungu Baba, anatuombea sisi, na atarudi tena kwa ajili ya kuja kutuchukua yu hai milele. Na ndio maana nilianza na kusoma ule mstari wa kwanza kwamba tuna uhakika wa kwamba Yesu alifufuka. Na kwa kuwa alifufuka, yeye ndiye mtangulizi wa sisi wote. Kila mwanadamu katika Kristo anayekufa katika Kristo, maandiko yanatuambia hajafa ila amelala. Na kwa kuwa Yesu alifufuka kwanza, na yeye mwenyewe anamwambia Martha, mimi ndiyo huo ufufuo ambao tunausubiri. Yeye ndiye atakayetufufua na sisi kama tutakufa kabla bado hajaja. Amina wapendwa. Kwa hiyo tuna uhakika kwa kuwa Yesu alifufuka na sisi atatufufua. Lakini tukumbuke miili tuliyo nayo sisi sasa wote tuliopo hapa ni miili ile ya asili ya Adamu wa kwanza, ni miili inayotokana na duniani ambayo Paulo anaandika anasema ni miili yenye udhaifu, ni miili yenye uharibifu, ni miili yenye unyonge ndani yake. Na ndio maana miili tulionayo hii, hata uwe mjanja kiwango gani, kanaweza kakaja kadudu kamoja kadogo sana kanaitwa mbu, kakakudunga hata usisikie kama kamekudunga au kasikia tu kama pamewasha, Lakini baada ya masaa au siku ukalala chali. Ni kwa sababu ya hii mili tulionayo, ni mili yenye udhaifu, ni mili ambayo haijali mtu ni bouncer kiwango gani. Wote tunafahamu kipindi cha Mike Tyson, yule aliyekuwa mwanabondia maarufu sana duniani, alivuma sana. Ilikuwa ni jamaa hata likikatisha tu watu wanatetemeka kwa namna ambavyo lilikuwa linatishia tu watu ukiliangalia umbile lake na nini. Lakini haijalishi una mwili kama ule au una mwili kama huu wa kwangu, miili hii maadamu tuna hii miili yenye asili ya udongo, inaitwa ni miili dhaifu, inaitwa ni miili dhaifu. Na ndio maana ukiona mwanadamu analeta kiburi, ukiona mwanadamu analeta dharau, ukiona mwanadamu analeta nyodo, ujue tu ni kiburi tu cha uzima. Lakini kiukweli anayejielewa na kujitambua hapaswi kuwa na kiburi cha aina yoyote, kwa kuwa mili yenyewe tulio nayo hii, dakika yoyote linabongonyoka ili mwili hili. Unamwona mtu leo yuko vizuri, kesho tu amepata ajali, chuma limemmegua, ameondoka huku, mkiona nao naongea hivi, unasemeje? Ndio huyu huyu ambaye jana walikuwa wanasema ameumbika kama malaika, si malaika waliyemwona wapi? Lakini ndio wao wanasema hivyo. Kwa nini? Mili tulionayo. Nakumbuka alikuwepo dada mmoja miaka tu ya 90 mwishoni mwishoni, nikiwa niko huko Mbeya, niko chuo nasoma, kuwepo dada mmoja darasani, vijana walikuwa wanasema wakimwona wanachanganyikiwa, wanasema dada ameumbika, wanasema dada ana sifa zote za kuitwa dada mkali. Nasema walivyokuwa wanasema. Sasa usiuliza kina nani. Lakini huyo dada ambaye vijana walikuwa mpaka network zinawakata darasani wakati wanasoma, ilifika siku yule dada tukiwa darasani alipata na kitu kama kifafa, kilimtokea tu ghafla, akaanguka, haja zikamtoka hapo hapo na mate ya kutosha yakamwagika. Nilijisikia kumwonea huruma, lakini ikanipa kutafakari kwamba mwanadamu si kitu chochote. Dada ambaye vijana wanachanganyikiwa naye kapigwa na kifafa kaanguka. Mwanadamu wa kawaida hawezi kukubali haja zake zimtoke akiwa mbele za watu. Dada ameanguka hapo na haja zote zimetoka, baadaye zinarudi fahamu, anaangalia na akijiangalia alivyo, anajisikia kuishiwa nguvu, hana ujasiri hata wa kumwangalia mtu. Lakini watu wakawa wanampa tu pole kwa kuwa wanajua ni kitu kimemtokea. Nini nataka kukwambia, sisi wanadamu hatupasi kuwa na kiburi. Dakika yoyote, dakika yoyote tukiwa katika miili hii, hebu tuwe wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu, tuwe wanyenyekevu mbele za watu. Nikamwangalia dada siku ile ameanguka hapo, kajichafua kila kitu hapo. Nikaangalia ndio huyu ambaye vijana wanachanganyikiwa naye. Mbona saa hizi wanakwepa harufu, wanasogea mbali, hawamsogelei na kumkumbatia, wanaikwepa harufu, wanakimbia na kuona kana kwamba umefika. Wapo watu kwa sababu tu wana afya na Mungu amewapa neema ya kula na kunywa, wakishakula wakashiba, wanaanza kuona hata Yesu ni nini, wanaanza kuona hata tuliookoka ni kama wajinga fulani. Wapendwa, ni kwa sababu tu ya hii miili wamekula wameshiba. Lakini huyo huyo akipatwa na kibano, akipatwa na kibano labda cha afya kikambana vizuri, ana tushilingi mbili twake tu, akahangaika, akaenda Muhimbili, akaenda Labinisi, akaenda wapi, madaktari wakatoa tamko moja jepesi sana ya kwamba ugonjwa huu tumeshindwa. Yaani ni neno ambalo alihitaji kutumia nguvu sana. Ugonjwa huu tumeshindwa, nenda tu nyumbani kajitazamie. Mwanadamu wa aina hiyo na kiburi chake chote, mwangalie akisikia hii sentensi, utamwona ni mwanadamu ambaye ameshapoteza matumaini, ni mwanadamu mnyonge, ni mwanadamu dhaifu asiyefaa. Tusisahau sisi ambao Mungu ametupa akili ya kufahamu ya kwamba hapa duniani tunapita, na hii mili tulionayo ni ya muda mfupi tu, sio mili ya kujisahau, maana ni mili ambayo muda si mrefu tutaiacha, ili tuweze kuipokea ile mili mingine isiyokuwa na uharibifu, ili tuweze kuipokea mili mingine iliyo bora na yenye fahari iliyo juu sana ukilinganisha na mili hii. Sisi tunafahamu ya kwamba hapa duniani tunapita, hapa duniani tupo ni kwa muda mfupi.
Na kwa kuwa ni kwa muda mfupi, hatuna cha kuringia, hatuna cha kutufanya tujisahau, hatuna cha kujifanya tuwe na dharau kwa habari ya Mungu, hatuna cha kujifanya tukose adabu kwa watu. Watumishi wa Mungu, amina. Wapendwa, tupo, tusije tukajisahau. Miili tulionayo ni ya kitambo kidogo. Hata kama utapewa kuishi miaka 100 bado ni michache ukilinganisha na miaka ya milele isiyohesabika. Utajua kwamba miaka 100 ni tone kwenye bahari. Kwa hiyo ni miaka ambayo haipaswi kujisahau. Tupo duniani, tuko katika miili ya muda mfupi sana, miili ambayo dakika yoyote inaweza ikatusaliti. Unajua mwili unaweza kukusaliti. Umelala uko vizuri, unaamka shingo imepinda iko hivi. Ndio miili. Ni miili ambayo haitakiwi tujisahau. Kijana wetu atafufuka na kubadilishwa na kuvikwa mwili mpya, wala atavikwa tena mwili uliokuwa na udhaifu, wala atafufuka tena na mwili uliokuwa kila siku kukimbizana hospitali, kwa kuwa alikuwa kwenye mwili wa udhaifu ambao sasa ameuacha. Lakini kuna siku atauvaa ule mwili wenye fahari kubwa, mwili usiokuwa tena na adha yoyote. Sasa sisi tuliopo leo tunapokumbuka maombolezo haya, tunapoyafanya maombolezo haya, tusisahau ya kwamba sisi tuwe na tahadhari ya mwenendo wetu, tuwe na tahadhari ya maisha yetu, kwa kuwa tuko kwenye miili ya muda mfupi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye miili ya muda mfupi. Pamoja na kwamba alikuwa na neema kukaa miaka mingi, lakini bado naye baada ya miaka 900 na kidogo akafa. Na leo hii tunasimuliwa tu kwamba leo kuwepo Adamu, na kwa kuwa tunaamini, lakini kiukweli ni miaka mingi imepita toka amekufa. Sasa mimi na wewe ambao leo hatuna hata uwezo wa kukaa miaka 900 waliokaa kina Adamu, kwa nini tuwe na kiburi? Yaani wenzetu waliokaa wakina Methusela ambaye ni mwanadamu aliyekaa miaka mingi kuliko wanadamu wengine wote, lakini bado alikufa na kumbukumbu lake halipo. Mimi na wewe ambao miaka 60, 70 jasho linatutoka, ukifika miaka 80 unaanza na kusumbua watu. Kwa nini tuwe na dharau? Kwa nini tuwe na kiburi? Kwa nini tusimpende Mungu? Kwa nini tusiwe wanyenyekevu? Kwa nini tusiwe na juhudi ya kutafuta kutenda mema? Unajua, ukijifahamu ya kwamba siku nilizonazo ni chache, hata unayoyafanya yatakuwa na tahadhari. Lakini ukijisahau ukadhania umefika, utafanya kwa vurugu bila kuelewa. Wapo watu hata ndani ya nyumba ya Mungu nao wanajisahau, na hilo ndio la kusikitisha sana. Yaani tungetarajia wajisahau walioko nje, lakini nyakati za leo hata walio ndani ya nyumba ya Mungu wapo ambao wanajisahau kana kwamba ndio wamefika. Wanasahau ya kwamba hapa duniani sisi ni wageni, ni wapitaji, tunapita. Tumepewa hii miili ya kukaa naye kwa muda mfupi, kama ni miaka 60, 70, 80, 90, vyovyote Mungu atakavyokujalia, hata ukifika 120 hatukatai, lakini ni miaka michache. Miaka ambayo nyakati za leo miaka 40, 50 tayari wengi wanaanza kudondoka dondoka. Kwa hiyo kwa kuwa tuko duniani tunapita, wewe uliye kanisani, wewe uliye wa Mungu, wewe uliye muamini Kristo, usiwe miongoni mwa wale wanaojisahau. Lakini wewe uwe ni wa kuwakumbusha wanaojisahau ya kwamba tuko kipindi kifupi sana cha kuishi. Achilia mbali ya kwamba Yesu anarudi dakika yoyote, maana hatujui saa wala siku ambayo Yesu anarudi. Lakini bado miili tulio nayo yenyewe tu inatuambia ya kwamba hatuna siku nyingi za kuishi. Hatuna siku nyingi za kuishi. Jiangalie mwenyewe miaka 10 iliyopita, kama una kumbukumbu ya picha au ya video, kama uliwahi kuwa na tukio, nakupa homework, kurudi nyumbani leo kafanya. Nenda kaangalia miaka 10 iliyopita picha uliyopiga, alafu chukua kioo kikubwa jiangalie na leo. Utaona uso ulivyokunjana kunjana tofauti na miaka 10 iliyopita. Hiyo ni dalili ya kwamba tuko kwenye miili ya muda mfupi. Miili inayopita hatupaswi kujisahau. Mwenendo wetu kila dakika tuchukue tahadhari, tukijua ya kwamba tuna siku chache za kuishi hapa duniani. Tumepewa miili hii iharibikayo, lakini ashukuriwe Mungu, si tulie na Mungu. Miili iharibikayo bado inahuishwa siku hadi siku, kwa kuwa tuko katika neema. Pamoja na hayo, miaka si mingi, hii miili tutaiacha, tuvae ile miili isiyoharibika, tuvae ile miili ya uhakika, kama ambavyo Paulo anatuambia kwenye ule mstari wa 50 na kuendelea, pale pale sura ya 15 wa Korintho wa kwanza mstari wa 50 na kuendelea, anasema ndugu zangu, nisemayo ni haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu, Wala uharibifu hauwezi kuurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho itakapolia. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Nimeshia mstari wa 53. Kwa hiyo ambao tunaishi maisha ya tahadhari, maisha ya kujichunguza, maisha ya kuangalia hatua zetu tunaendeje, tuna uhakika ya kwamba ipo siku hata kama leo itatokea tukafa, kama ambavyo kijana wetu Daniel amefariki, hatunaye hapa. Ni kweli kama wanadamu tunahuzunika kwa sababu, yaani sio kwamba hatuna uhakika alipoenda, ni ile kwamba tulikuwa naye. Baba yake anaweza kukumbuka namna ambavyo walikuwa wanataniana na mwanae, mama yake anaweza kukumbuka namna ambavyo alikuwa akimtuma. Sasa ile ndio inayofanya tuwe na huzuni. Sio kwamba hatuna uhakika Daniel yuko wapi, no, lakini ni ile interaction, yale mahusiano tuliyokuwa nayo naye ambayo tunaona tutayakosa, namna ambavyo ni mtoto ambavyo tulikuwa tuna labda hapa kanisani, labda kwa mfano walimu wake labda alikuwa akiuliza maswali anavyojibu, wakikumbuka Daniel alikuwa akiuliza swali ananyosha mkono anajibu haraka. Yale mahusiano ndio yanayofanya tuwe na huzuni kwamba kijana wetu, kwa hiyo maana ndio tumeyakosa yale mahusiano tena. Lakini ukweli ni kwamba Daniel mateso yameisha. Akiwa kwenye maumivu, kuna mwingine anasema I said, ninajaribu kuna neno watu tunatumia limenitoka. Ile kama niko pamoja na wewe, kama na mimi najisikia yale unayojisikia wewe, lakini huo sio ukweli. Yule anayeumwa ndiye anayesikia, hawezi kukumegea mtu mzima na baadaye akawa baraka kwa kanisa na kwa taifa hata na kwa wazazi. Lakini Yesu kwa mapenzi yake akaona hapana, Daniel yatosha, apumzike, yale mateso naye apata yasiendelee tena. Lakini hata hekaheka za wazazi, ni kweli kulikuwa na hekaheka, shauku ya mioyo yenu mkitamani mtoto apone, lakini Mungu akaona yatosha, Daniel sasa mwacheni apumzike, na ninyi songeni mbele, songeni mbele. Kwa kuwa maadamu mnafahamu ya kwamba njia anayoendea Daniel ni ya uhakika, sisi wokovu wetu sio wa kubahatisha. Jumapili nilikuwa naongea na wapendwa kanisani,